Leo tumepata fursa hii kuja kuona namna ambavyo wenzetu hawa wanatumia utaalamu huu wa kubadilisha miundombinu hii ya kutoka kwenye mafuta kwenda kwenye gesi. Niseme tu kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, nikimnukuu, aliwahi kusema kujitegemea ni kwa maana ya kutumia fursa vizuri na fursa hizo ziweze kulinufaisha taifa. Sasa moja ya fursa ambayo tunayo kwenye nchi yetu ni hii fursa ya gesi asili ambayo imegundulika na imeanza kutumika. Mtaalamu alikuwa ananipitisha na ananiambia tuna akiba ya karibia futi trilioni 57.5 ambayo imeifanya Tanzania kuwa nchi ya 82 duniani katika utunzaji, lakini pia katika umiliki wa hiyo ama katika kuibuliwa kwa gesi asili. Tumeanza kutumia kwa kiasi fulani, ukienda Kilwa kule Songo Songo tumeanza kutumia, lakini Mtwara nako tumeanza kutumia kwa matumizi ya uzalishaji wa umeme, lakini vile vile kwa matumizi ya viwandani. Sasa tumekuwa tukijitanua kwenye suala zima la teknolojia. Nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana ndugu zetu hawa wa chuo hiki cha DIT kwa namna ambavyo wameweza kutafsiri dhana, lakini kwa namna ambavyo wameweza kusimamia na kuhakikisha kwamba kifungu cha 67 kifungu C cha ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kinatekelezeka. Kwa bahati nzuri, wanayoyatekeleza sio matakwa yao ama utashi wao, wanatekeleza ama wanasimamia maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kupitia ilani ya CCM ya 2025. Na kwenye hilo basi nichukue fursa hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi nimpongeze sana Rais Samia Suluhu Hassan. Tumeambiwa amewekeza hapa karibia bilioni zaidi ya 100, zaidi ya bilioni 100 zimewekezwa kwenye eneo hili, eneo ambalo kwa kiasi kikubwa kama likisimamiwa vyema, tulikuwa tunazungumza tuko kwenye vita ya uchumi sasa hivi.
Zaidi ya 100.
Hii ni kamandi muhimu sana kwenye mapambano ya vita hivi vya uchumi.
Tulikuwa tunajisikia kama wakiwa hapa, lakini ametupongeza, amesema ameona kazi nzuri tunayoifanya. Kwa hiyo na sisi tumepata moyo, tutaichapa kazi mpaka tuhakikishe kwamba hii vita ya kiuchumi tunaipigana vizuri na tunaishinda. Vinginevyo kama alivyosema, Ilani imetuagiza hivyo na sisi tumetekeleza, lakini vile vile Ilani imeahidi kwamba itaendelea kuwekeza kwenye hivi vituo vya umahiri ili tuweze kujitegemea.